Asante sana watu wa Kibwezi oye! Hapa ndio Kibwezi. Leo mimi nimetoka kule Ingo, kule Kakamega, kwa sababu ya heshima ya Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na mimi huyu Kalonzo, sisi Waluhya tunampatia heshima mingi. Wakati Kenya ilikuwa inataka kuungua in 2007, huyu Kalonzo ndio alikuja akaokoa Mwai Kibaki. In 2013 and 2017 and 2022, huyu Kalonzo alisimama na Raila bako kwa bako. Lakini shida ni kwamba Raila akishapata, akiingia kwa handshake, anasahau huyu Kalonzo Musyoka. Sisi leo tumekuja kutafuta Kalonzo Musyoka. Tunataka 2027 tufunike yeye aibu, tumregeshe pia yeye shukrani, atuongoze sisi. Wangapi wanasema kwamba sisi tufanye kazi na Kalonzo Musyoka? Jambo la pili na la mwisho, mimi nataka kuchukua fursa hii kushukuru wabunge wa Wiper. Hawa wabunge wamesimama kidete wakati party leader wetu Rigathi Gachagua alikuwa anafukuzwa kwa ofisi. Ni wabunge wa Kamba peke yao walisimama na Rigathi Gachagua. Sisi kama chama cha DCP tumekuja kusema asante sana. Na jana William Ruto alileta budget katika bunge. Hiyo budget wameweka maendeleo imeenda kwao na kwa kina Raila. Wakaita wabunge wa Wiper ati wawapatie pesa kidogo wapitishe budget. Hao wabunge wakaambia Kasongo hawataki pesa yao mpaka maendeleo ikuje hapa Ukambani. Hao wabunge ni wa heshima. Lakini vile nilikuwa naingia hapa, nimeuliza Mheshimiwa Kalonzo, hapa ndio kwa ule mbunge alifukuza Riggy G? Ati wanasema ati nyinyi ndio mlituma yeye. Ah, sio nyinyi bana. Sio nyinyi mlituma yeye. Sasa nataka nikiita jina ya huyo mbunge mnasema one term. Mutuse! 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 Ati Mutuse anasema, are you with us? Anasema yes, I am with us. So sisi tunashukuru Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Kalonzo wanafanya kazi pamoja. Ruto one term. Ruto Asante sana.
One time. Hapa niko na msichana mdogo.